Mtazamaji wetu wa Biomedia, karibu sana wakati mwingine huu tuziangazie taarifa mbalimbali. Mtangazaji wako Official Rose D, niko nimeyafumbata mengi ya kihabari. Karibu sana. Iko kauli ambayo imetolewa, anakuambia nikifa Diamond asihudhurie kwenye mazishi yangu, amenitupa kama takataka, baba Diamond alia akiomba msaada. Karibu sana. Ni moja kati ya story ambayo imetembea mitandaoni kwa kasi sana. Hivi sasa ni kuhusiana na interview ambayo amefanya baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na vyombo vya habari. Bana, interview hiyo ya Mzee Abdul imewaliza watu wengi sana, lakini pia imeacha alama kama fundisho kwa wazazi wa kiume ambao hutelekeza watoto wao kwa madai ya umaskini. Nadhani mtazamaji wetu wa Biomedia umeweza kusikia mengi kuhusiana na wazazi wa kiume kutelekeza watoto wao mara tu baada ya kuwapa wanawake zao mimba. Mara wanapojifungua, mzazi wa kiume hasa asiye na uchungu na upendo kwa mtoto wake huwa anayakwepa majukumu. Hilo ndo ambalo linamtesa kwa sasa hivi Mzee Abdul ambaye huyu ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Nadhani pia story yake utakuwa ulisikia sana kuhusu kumtelekeza mama yake Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe wakati wa udogo wake. And of course Diamond na mama yake waliweza kupitia maisha magumu sana, na kwa mujibu wa maelezo ya Diamond mwenyewe kwenye interview mbalimbali, na hata mama yake alikuwa akithibitisha hayo mpaka kufikia hatua alidai kwa hasira kuwa Mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Mbadala wake alimtaja Mzee Nyange kwamba ndiye baba mzazi wa bwana mkubwa ambaye kwa sasa yeye amefariki dunia. Na mara kadhaa pia Mzee Abdul amekuwa akilia mitandaoni akiomba msaada kutokana na Diamond kumtelekeza. Sasa siku ya juzi bana, mzee huyu aliweza kualiza wengi, na ilikuwa ni baada ya kuongea kwa uchungu huku akionekana akidondosha machozi akimtaja bwana mkubwa Diamond kuwa pindi tu akifariki dunia Diamond, Mzee Abdul I mean, basi Diamond asije kusogelea mazishi yake, maana ameonekana kumtupa sana kama takataka, licha ya kuwa amemuomba sana msamaha, lakini Diamond ameonyesha kuwa na moyo mgumu sana wa kumsamehe baba yake. Bana, maneno ya Mzee Abdul yamekuwa maumivu kwa wadau wengi mitandaoni, huku wakimsihi Mzee Abdul asizungumze maneno makali kiasi hiko kwa mwanae, maana huenda radhi ikampata hata kama alimtelekeza, yeye bado atabaki kuwa kama mzazi. Kwa hiyo akiongea maneno makali, radhi inaweza kumkumba bwana mkubwa moja kwa moja. Lakini pia wadau wamedai kwamba Diamond sio kama hampendi baba yake, nope, lakini anamsikiliza sana mama yake, ndio maana pia amekuwa akipotezea sana kuhusiana na swala zima la baba yake, ila huenda naye pia inamuuma sana tu, huenda anatamani kumsaidia, lakini sasa mama yake hataki. Na Diamond tunafahamu sote anamsikiliza sana mama yake. So kiukweli hali ya baba Diamond Mzee Abdul kwa sasa ni mbaya sana kiasi kwamba mpaka kufikia hatua ya kuomba mtandaoni misaada na mambo kama hayo, kwa sababu mwanae ana zaidi ya shilingi bilioni 24 benki. Hii ni zaidi ya maumivu unajua. So mambo yako hivyo mtazamaji wetu. Pengine wewe labda una maoni gani wewe ambao unaendelea kufuatilia Biomedia? Wewe kama mwanaume umepata funzo gani kupitia hili la Mzee Abdul na mwanae Diamond Platnumz? Wewe unapata funzo gani pengine katika swala zima la kwamba mzee hasaidii kisa tu aliwe kumtelekeza mtoto wake hapo zamani wakati wa udogo wake? Endelea kuandika maoni yako moja kwa moja mtazamaji wetu, sisi tutaweza kuiangazia wakati mwingine.